One Fame Magazine.
Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye One Fame Magazine. Hapa ni mahali ambapo tuna discuss mengi sana ya kihistoria, tunapeana maujuzi, lakini pia mengi ambayo yanahusisha maarifa pia. Karibu sana, na leo nina mengi ambayo tutazungumza kuhusiana na zile zama za ugunduzi, wanaziita Age of Exploration. Tutaongea mengi sana, tutatazama wakina Columbus, safari zao zilikuwaje na vitu kama hivyo. Lakini kubwa tutaangalia visiwa sita ambavyo vimegunduliwa na binadamu. Na hii imekuja baada ya hivi karibuni nilitembea Zanzibar, na wakati ukiwa unatoka Dar es Salaam kwenye bandari ya Dar es Salaam ukiwa unaelekea visiwa vya Zanzibar, moja ya kitu ambacho utakigundua ni kwamba kuna NSSF Tower, ile haipotei kirahisi, yani mpaka unakaribia visiwa vya Unguja utakuwa unaiona kwa mbali. Kwa hiyo hiko ni moja ya kitu ambacho kinaonekana baadaye sana, na utagundua kwamba nilikuwa najidanganya ni wakati nasafiri, kumbe unaweza ukapiga tu mbizi nini ukajikuta umefika Zanzibar kirahisi. Hiyo ndio ilikuwa hivyo. Sasa tupo kwenye miaka zaidi ya 60 sasa ya mapinduzi ya Zanzibar. Yalifanyika 1964 na visiwa vya Zanzibar vinaundwa pamoja na Pemba na Unguja, ndio inaunda Zanzibar yenyewe. Kwa hiyo kuna visiwa kule. Kwa hiyo hii hoja ya leo imekuja baada ya kutafakari hivi Zanzibar iligunduliwa nayo ilikuwaje? Kwa ni moja ya story ambayo tutaipiga hapa hapa kwenye One Fame Magazine. Mimi naitwa Marizongo Alpha Smart Entertainer MC. Karibu sana bwana, tuwe wote.
One Fame Magazine.
Yo, tumerudi hapa sasa kwa ajili ya kuangalia visiwa sita ambavyo vimegunduliwa na binadamu. Na kwa kwanza tu tuanze kumtazama huyu mwamba kabisa anaitwa Christopher Columbus. 1492, safari yake ya kwanza kabisa ambayo aliifanya kupitia upande wa magharibi. Visiwa vya Bahamas vipo Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini. Kuna visiwa vya Hispaniola, yani Haiti ile naizungumzia, pamoja na hii Bahamas ama visiwa vya Caribbean. Ni visiwa ambavyo vimegunduliwa na mwamba kabisa anaitwa Christopher Columbus 1492 ndo naiongelea hapa. Safari yake ilikuwa ya kusisimua kidogo, na wengi hawafahamu kwamba Columbus alipata wapi idea ya kusafiri dunia, ya kwenda kugundua alivyovigundua. Ni kwamba huyu jamaa alikuwa na wazo, lakini kuna wadhamini, wawezeshaji, madoni walikuwa nyuma. Kuna Malkia Isabella wa kwanza pamoja na Mfalme Ferdinand wa pili wa Hispania ndio ambao waliweka pale, waliweka fungu, wakamsababisha mwamba akawa na meli, umeona bana, akawa na fedha na vyote ambavyo vilimsababisha akasafiri umbali mrefu wa dunia kwa ajili ya kugundua. Kengine ni kisiwa cha Mauritius. Pengine umeshasikia kuhusiana na Mauritius au pengine umeshafika Mauritius, moja ya kisiwa kizuri sana kinavutia. Sasa usichofahamu ni kwamba kuna wengi wa mwanzoni ambao walifika, ikawa kama vile ndo watu wa kwanza kufika Mauritius, na watu ambao wanasemekana ni wa kwanza kabisa walikuwa ni Waarabu. Tunafahamu kwamba Waarabu ni moja ya watu ambao walikuwa na dhana ya kibiashara zaidi, na walikuwa wakitembea maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali za kibiashara. Kwa hiyo katika kupita pita wakaja wakajikuta wanatokea Mauritius. Lakini mabaharia wa Kireno inasemekana pia mwanzoni walifika katika kisiwa hichi cha Mauritius. Walifika kisiwa hiki katika karne ya 16, lakini Wareno hawakukaa sana. Hatimaye Wafaransa wakafika katika hilo eneo wakaona, mbona linatufaa hili, wakalifanya koloni lao. Na maeneo mengi duniani yalikoloniwa kwa sababu hizo. Watu walifika wakaona ni mazingira mazuri na inaonekana kulikuwa kuna wenyeji pale, lakini kama bado hawajajigundua vizuri. Kwa wao kutumia nguvu zao wakawaweka chini yao, na ndio maana halisi ya ukoloni ulivyokuwa ukisambaa katika maeneo tofauti tofauti. Hiyo ni Mauritius. Kuna kitu kimoja nitakuwa sijakutendea haki mtazamaji wa One Fame Magazine kama sitakutajia watu fulani hivi wa Viking. Ninavyozungumzia wa Viking ni watu fulani hivi kama uzungumzie kabila la Wapogoro, tuseme Wapogoro wana wa Kipogoro, si ndio? Tuseme Kipogoro, sasa ndio hicho Kiviking. Hawa watu walikuwa ni watu fulani wa kuhamahama sana ambao walikuwa ni mabaharia. Kwa hiyo mabaharia wao walikuwa wanafahamika kama mabaharia wa Kiviking. Hawa mabaharia tunaoongelea hapa ndo ambao wanatajwa kwamba ni watu wa mwanzo kabisa kugundua kisiwa cha Iceland. Hiki kisiwa kiligunduliwa na hawa watu miaka ya 860 enzi hizo, na mabaharia hao wa Kiviking waligundua kisiwa hicho ambacho kilikuwa hakina wakazi wa kudumu wakati huo. Inasemekana Kuna mtu fulani anaitwa Ingólfur Arnarson. Huyu mtu alikisiwa kuwa msafiri wa kwanza kufika kwenye kisiwa hiki, lakini na yeye hakuwa na makazi ya kudumu. Na unapokutana na historia alafu ukakutana na neno BK, ina maana ni before Christ, yani ina maana ni miaka hiyo, na hii inaizungumzia miaka ya 874. Ndio hawa watu wa Ingólfur Arnarson walifika katika kisiwa hicho hapo cha Iceland. Kwa hiyo unapoongelea kisiwa hiki, kuna watu wengi walikuwepo mwanzoni, lakini wanatajwa mabaharia wa Kiviking kama ndio wahusika wakuu. Tofauti kidogo na New Zealand ambayo yenyewe iligunduliwa na wenyeji wa kiasili. Ya New Zealand ilikaliwa kwa mara ya kwanza na jamii ya Wamaori kutoka Polynesia karibu karne ya 13, ndio naiongelea hapa. Mabaharia wa Ulaya nao inasemekana walifika huko, sababu kwenye historia ukiwa unasoma soma ama unafuatilia sana utakutana na mabaharia wengi ambao wanatajwa ni mabaharia wa Ulaya na vitu kama hivyo. Na watu wengi wa Ulaya waligundua baadhi ya maeneo mengi kwa sababu hiyo. Walikuwa na kiu pia ya kutembea, wanaita adventures zile za kugundua mambo, kuona vitu tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mabaharia wa Ulaya ni Abel Tasman anatajwa kama watu wa mwanzo kabisa kukifika kisiwa cha New Zealand, na mabaharia wa Kiholanzi pia walikuwa wazungu wa kwanza kufika New Zealand mwaka 1642, ndio naongelea hapa. Lakini hakukaa sana pia. James Cook alifika mwaka 1769 na kuchunguza kwa undani zaidi kuhusu New Zealand, na akagundua kwamba mbona maeneo fulani hivi ya kwenda, maeneo fulani mazuri, hebu tuweke kambi. Ndio New Zealand hii hapa ambayo unaiona. Hiko ni kisiwa cha nne, lakini kingine ambacho pengine kina umaarufu kwenye masikio yako ni Madagascar. Madagascar iligunduliwa na wenyeji wa Asia. Madagascar ilikaliwa kwa mara ya kwanza na watu wa Austronesia kutoka Asia Kusini Mashariki karibu karne ya 5, kama kawaida mbele utaweka BK, yani before Christ. Baadaye wageni kutoka bara la Afrika nao walijiunga nao, lakini ikawa kama bado hivi. Waarabu tutawataja kwenye visiwa vingi kwa sababu nao pia walikuwa wana kiu ya kusambaza bidhaa zao. Kwa hiyo waligundua kisiwa hiki katika karne ya mwanzoni pia inasemekana, kabla ya hao wenyeji wa kwanza kabisa wa Austronesia. Umeona bana. Kwa hiyo Waarabu walitumia kama sehemu ya biashara, na Ulaya ikapata taarifa zake rasmi wakati wa mabaharia wa Kireno katika karne ya 15. Yaani ilikuwa ni mchezo fulani hivi ambao sijui kama unaupatia picha. Tunafika katika eneo, tunagundua kitu, alafu tunaenda kuambia wenzetu, kwa hiyo tunakuwa tuna ile ruti ambayo tunaipiga. Sasa wakija wengine wakigundua, kumbe kuna hii ruti, wanaenda wanawaambia wengine. Sasa wale ambao walikuwa ni wajanja, yani wanatazama mbele zaidi, ndo wale ambao walikuwa wanaona kuna kila sababu ya kujimilikisha hiki kitu ama kujenga, wanasema kuhozi, ili sisi tuonekane ndo wenyeji ama sisi tuonekane waanzilishi wa hili eneo. Kwa hiko ndo kisiwa cha Madagascar na namna ambavyo kiligundulika. Sasa kisiwa kingine ni Australia, visiwa vya kusini. Hivi navyo pia vinasemekana viligunduliwa na binadamu, yani mtu tu wa kawaida ambaye aligundua visiwa hivi. Wenyeji wa kiasili kabla ya kufikiwa na Ulaya, Australia na visiwa vyake vilikuwa na wenyeji wa asili kwa miaka mingi sana. Australia, visiwa vya kusini vilikuwa vina wenyeji, yani sio kwamba labda kulikuwa hakuna watu ambao wanaishi pale. Kulikuwa kuna wenyeji kwa miaka maelfu ya miaka nyuma walikuwepo watu, lakini mabaharia wa Ulaya, hawa hawa mabaharia nawazungumzia, wakati wakiwa wanapiga ruti zao wakafika pale na kukuta Australia kuna kisiwa hasa upande wa kusini, wakaona hichi mbona kitu kizuri, ingawa kuna wenyeji, lakini wao ndo waligundua na wakapeleka taarifa. Unajua, moja ya kitu ambacho kilikuwa kama ni njia ya mawasiliano ya kale ilikuwa ni hii misafara, yaani watu wanasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo kile ambacho unakikuta kutoka kwenye eneo la kwanza unakipeleka kwenye eneo la pili. Kwa hiyo inakuwa ni kama taarifa zinasambaa kwa mtindo huo. Tofauti na sasa hivi tuna smartphone, tuna simu, tunawasiliana tu, dakika chache unapata taarifa ya kile kilichotokea sehemu nyingine ambayo ni miles nyingi sana kutoka pale ulipo. Kwa mabaharia wa Ulaya wana mchango wao katika hilo. Australia waliigundua hasa visiwa vya kusini. Kuna mtu mmoja anaitwa Abel Tasman, anatamkwa sana kwamba aligundua Tasmania mwaka 1642, wakati James Cook aliichunguza pwani ya mashariki ya Australia mwaka 1770. Inawezekana umegundua, lakini mimi nimekuja nimechunguza. Kwa hiyo katika historia kila mtu ana nafasi yake na anapewa hadhi yake kama mgunduzi na vitu kama hivyo. Kitu pekee katika historia ambacho pengine hakizungumzwi zaidi ni hawa wenyeji, ni kina nani, majina yao yakoje, Hawatajwi wala hatufahamu chochote kuhusiana na wao, lakini taarifa za mabaharia wa Ulaya, mabaharia wa Kiarabu ambao walikuwa wakisafirisha misafara ya kibiashara ni watu ambao wanatajwa sana.
One Fame Magazine.
Kwa hiyo sababu kubwa ya kutajia visiwa hivi sita nilikuambia mwanzo kwamba visiwa vya Zanzibar je, ni vipoje, viligunduliwa, ni kwamba kuna Waarabu wa Oman wanatajwa kwamba walifika mwanzoni kabisa kwenye visiwa vya Zanzibar, lakini wao sio wagunduzi kwa sababu Wabantu ndo watu wa kwanza kabisa ambao walikuwa tayari wameishi kwenye visiwa hivyo. Naizungumzia Unguja pamoja na Pemba. Kwa hiyo watu wa kale kabisa ni Wabantu wenyewe wenye asili ambao kwa sasa hivi tunasema ni Watanzania, ndo walikuwepo pale mwanzoni. Kwa hiyo wageni walivyofika walikuwa hawana nguvu kubwa sana ya kusema kwamba hichi wamekigundua, kwa sababu mambo yalikuwa yanaenda, purukushani zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo Zanzibar, yani Unguja na Pemba vitoe katika orodha ya visiwa ambavyo viligunduliwa na binadamu, kwa sababu vyenyewe kulikuwa kuna wenyeji wake, ila tunawatamka Waarabu wa Oman pamoja na wengineo wakina Sultan Said Said ambao walifika baadaye wakawa wametawala wazawa pale, lakini hatuwaiti wagunduzi kwa sababu tayari visiwa hivi vilikuwa vina nguvu kubwa sana. Utamgundua kwamba kiongozi ama sultani wa Oman enzi hizo alitoka Muscat kabisa, akaja akaweka kambi yake Unguja pale, ikawa kwamba yeye ni Muunguja na anaishi pale, umeona bana, na utawala wake. Lakini kuna miamba kina John Okello, kina Amani Abeid Karume, wakaona kwa nini bwana, mapinduzi yakafanyika. Ndio hivyo tunasherehekea miaka 61 sasa ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar kama Zanzibar tunaipa pongezi yake, heshima yake. Ukifika kule ni mwendo wa harufu tu za karafuu, hasa Pemba. Umeona kule Chake Chake harufu za karafuu zipo nyingi sana.
One Fame Magazine.
Zungumzia mabaharia, kama we ni mpenzi wa kusoma vitabu, bila shaka utagundua kuna kitabu fulani ambacho kinazungumzia zaidi historia ya mabaharia. Hichi kitabu kinaitwa Safari Saba za Sindbad Baharia. Kina historia saba za huyu mtu anaitwa Sindbad Baharia, na yeye alikuwa ni baharia kweli. Utagundua katika zile safari zote za baharini alikuwa anafika kwenye visiwa vingine ambavyo vingine vina mauzauza na vitu kama hivi. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mgunduzi wa baadhi ya maajabu kama vile nguva. Anafika sehemu, jamani kuna baridi, hebu tukoke moto. Anakoka moto, wakati anapashapasha mwili kidogo anaona kisiwa kinacheza cheza, kumbe ni nguva. Kwa hiyo kuna story fulani za kusisimua zaidi kama unapenda story za mabaharia, walikuwa wanasafirije, wapoje. Nadhani story za kale za kipindi hicho zinaweza zikakupa picha halisi za mabaharia, upendo wao na vitu kama hivyo. Bana, hii ni One Fame Magazine. Nimekuwa na furaha kubwa sana kukuletea visiwa sita ambavyo vimegunduliwa na binadamu, lakini tuna story nyingi sana kwenye dunia yetu ambazo zote tutakuwa tukikuletea hapa, na nakusii tu uendelee kutembelea mitandao yetu ya kijamii Top Plus TV, lakini mimi naitwa Omari Zongo, pia napatikana huko kupitia mitandao ya kijamii kama Omari Zongo TZ. Asante sana, tukutane wakati ujao.
One Fame Magazine, Magazine, One Fame Magazine, yeah, yeah. Oh, One Fame Magazine, Magazine. One Fame Magazine, Magazine, One Fame Magazine, yeah, yeah. Oh, One Fame Magazine, Magazine. One Fame.